Ni vitu ambavyo vya maadili, na kutokana kuna video ambayo tulikuwa tunacheza, lakini katika hiyo video ambayo tulikuwa tunacheza na watu ambao wanafanya nao kazi, wale ni wahudumu ambao wa Small Planet. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwenye promo zetu, ina maana kuna binti alikuwa amecheza vibaya, si kimaadili, ndio maana nikaingizwa. Kwa hiyo ina maana mama alitumia, lakini hiyo video sio ya jana, toka ni mwezi wa 4, ni muda mrefu. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaitwa, watu wametuma tena, na kutokana wakawa wanatagitagi Masha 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 mama, ndio maana akauliza, kulikuwa hakuna ubaya, ila shida ni hiyo, kulikuwa hakuna shida nyingine kama yule msichana sijui Nifa si Anifa si Janeti, maana majina ya ajabu. Yeye ndio kuja kuyakuza mambo kusema kwamba mimi nauza, labda nimewahi kumuuza yeye au nimemuuzia shangazi yake, hatuwezi jua. Kwa hiyo sasa nimeenda nimeongea na mama, nashukuru mama ameniita, na mimi sasa hivi naitwa Masha, Masha Gwajima na mama anaitwa Gwajima Masha. Yaani tuko kidani ndani mashoga.
So, ni kwamba kuna bifu hapa sasa kati yako wewe na au wewe.
Nani? Sasa kama mtu alikuwa anasharadia mimi nifungwe, anang'ang'ania. Yaani mimi alikuja anaongea mtu amekandamiza vitu kwamba mimi nauza watu. Wewe uliniona? Mimi sinafanya mambo ya mapenzi ya kijinsia. Uliniona kijinsia moja sio? Haukuniona. Na habari haijakuwa hivyo. Kwa hiyo kwamba aache miamko, yaani umetoka kulala umekurupuka, vitu hauvijui, unaenda kujibu vinakuhusu.
Okay, labda kwa upande wako Masha, wewe unahisi kwa nini anakuwa anafanya hivi?
Anatafuta kiki, yaani hiyo ni kiki ambazo hazina maana. Kiukweli mimi siwezi kumpenda huyo msichana mpaka leo, hata kesho. Na Mungu sasa, sisi wengine ukigombana na sisi, yaani ukigombana na watu ambao tumezaliwa mwezi wa 6, kwanza kumbuka tunatembea na nyota hizi mbili, umenyelewa? Tunatembea na nyota hizi mbili, yaani ni mapacha. Nyota yangu mimi ni mapacha Gemini. Si kama nimepata nimekosa. Kwa hiyo kugombana Mungu, umegombana na Mungu. Na ndio maana mimi nilipotoka na pale tu mimi ni mtu wa swala. Nimeenda nimetia zangu swala, nimemwachia Mungu. Huyu hapo. Wiki tatu hazijapita.
Okay, so kwenye sakata lile la kuweza kuletewa maneno kadhaa kuhusiana na swala la kufundisha, wewe ulichukulia vipi sasa?
Mimi nimechukulia kama ni mtu ambaye anaidhalilisha serikali. Anadhalilisha kwa sababu ina maana mpaka watu wameamua kuwaokoa wananchi wao, watashindwa kuwanunulia maji. Maji ya milioni 5. Si huyu hapa sema maji ya milioni 5 yako wapi moja? Ayaleta basi aone. Si hata kielele sasa, angalia kesi inavyomungurumia. Kabaki hana cha kuongea. Haya anafanya biashara zake mwenyewe. Mbona wenzake kina Ramsey hawafanyi kitu, wametulia. Wanahangaika na vitu vyao. Yeye mtoto mdogo kaja juzi tunamjua. Anakuja kuwalakia lakia vitu, aache. Sio wengine tu. Tena ndo ashukuru kwa sababu gani nitaka kusahau. Maana mimi nilikuwa namfanyia msako kila siku. Nisingepata ofisini kwake, sheria naijua, lakini nilikuwa namsaidia huyu namsubiria katika misiba na maevent. Angekuja. Yaani ni makofi na vichwa, unanijua sina baba hivi. Kumuta mpaka angejuta.
Yeah.
Ule kwenye mdomo wake, kwenye mdomo wake.
Okay, kwa sababu Aristotle pia alikuwa akieleza kwamba kwa kiwango ambacho Niffer labda amechangisha, huenda labda angelikuwa ni maji angepeleka pale Kariakoo ingekuwa ni kisiwa sasa.
Maji ya milioni 5 jamani. Hii maji ya milioni 5 anazungumziaje? Kwa sababu maji yenyewe yale madogo tu mtu ile yana t-shirt. Kimnaniso na 2500 sijui 3500. Sasa ya milioni 5, my dear, mambo yako ya uongo utakuja uliwe. Maana usikute hata maji hata usikute hata 200,000 pia akuchanga. Haijafika. Ila tu kujifanya kwamba yani yeye hivyo. Na pembeni huko alikuwa anawaambia watu kwamba wachambe wasanii, wachambe wasanii, maana Juma tu angesema pange kuwepo. Alikuwa anampata Juma anaambia wachambe wasanii wamemfanya nini? Maana bila wasanii mwenyewe pale alipo atafollow watu wangemfollow.
Lakini pia kwa hii taasisi ambayo wamefungua Niffer Foundation ambayo wengi wamekuwa wakisifia sana labda.
Hapana. Haina kibali, haina ujasiri. Haina ujasiri. Haina kibali wala haina nini ndio naita nitaka nisema sio ujasiri. Ujasiri, usajili. Usajili. Haina ujasiri, usajili. Mpaka miezi 6 utaweka vitu ambavyo havina usajili. Hatuwezi kuizungumzia. Yeye ameenda ku Google, kaamua kuweka kujifurahisha na moyo wake. Hey, mti huo unachokozaga watu wengine, sio kunichokoza manyoni. Sijawahi kumaliza ugomvi. Stop, hope, mimi na watu wako sijui na mimi. Niache na umaskini wangu. Maana wewe ni tajiri. Mwenzetu una hela. Mimi na umaskini wangu niache tu ndio kutafuta vitangazo vyangu, maisha yanaendelea.
Okay, sasa wito wako ni upi sasa Niffer kwa upande wako, angalau sasa wanawake hawa wenye umri labda lesi kama Niffer wasiingie majaribu?
Kwanza kabisa mimi siwezi kushindana na hao watoto. Sijawahi kujiposti mtandaoni nikasema na hela, nina hela nyingi. Ushawahi kuona kuna posti yangu ya hivi?
Nishawahi kuposti hata na kibanda? Ushawahi kuona nimeposti hata kinyumba? Sijawahi. Kwa sababu nina uhakika maisha yangu mimi na yeye ambaye anaweka private ya kwangu mimi ni makubwa, yake ni madogo. Tatizo hawa mashabiki zetu, hawa mashabiki maandazi hawa ndio mafan page zetu, si ndio manini? Watu ambao wanatufuatilia ni mashabiki maandazi. Umeelewa? Kashazoea kwamba akimuona mtu amevaa amechomekea huyu tajiri, ana muonekano, kashaona kafanya nini? Hapana, si ati sio wengine tunafanya vitu vyetu kwa siri. Vitu vyetu vikiisha tutaviposti humo humo mtandaoni, tutacheza wote. Alafu wataama kule kwa tajiri, watakuja kuniambia Masha, mimi tajiri kaweza, yeye akapata wapi? Basi anauza nini? Anauza nini? Maneno atakuja kusema suli tu, tutaonana huko kwa mwakani.
So kwa upande wa maendeleo yako tuliona ulifululiza kununua baadhi ya magari, tuliona una Alfa ilipewa na moja ya kampuni japo alikuwa na Magomeni pale, watu wakawa wanaeleza sababu ambavyo kwa mfano sasa unakuwa ni fursa nyingine. Sijajua kwa upande wako sasa, labda kwa vitu ambavyo Niffer anavyo mpaka sasa hivi, wewe hauna mashaka yoyote, labda kuna mtu labda yuko nyuma yake, kitu kama hicho, labda ni yeye mwenyewe amesema?
Nani? Unajua mtu mimi lake ameweka na kadi. Mimi niliposti Alphard yangu niliweka kadi. Niliposti Crown, kipindi hicho nilikuwa nasapotiwa sana na Kalima Story, sikuweka kadi. Si niliposti Crown yangu nyeusi na kadi. Kwa hiyo mimi nishazoea, mimi na uhakika magari yangu ninayonunua ni ya ukweli. Ila magari ya yule binti sijaona kadi, siwezi kusema. Kama ya masponsor. Lakini unaweza kuwa unaishi na mwanaume ndani, kumbe una gari la sponsor. Sponsor anamaanisha sio bwana wako. Anaweza akawa bosi wako tu, anakusaidia na kusupport. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kama hivyo vitu ni vya kwake, pia sitaki kumjadili hivyo, atajijua mwenyewe kaone kama chao. Issue ni kwamba ilikuwa kesi ni hiyo. Akome kunifuatilia sehemu yoyote kwenye ninapoendelea na mambo yangu. Akiona tu kwenye postiwa aviache vipite. Sio vyake, si size yake. Ashindwe. Kama yeye ni tajiri muache ajiposti huko kwa mtandaoni, yeye ni tajiri. Sisi maskini atuache na umaskini wetu huko pembeni. Amdani.
Samahani, na swali hili linaenda kwa Bubu. Nadhani lengo la kuwa na Masha ni kuzindua huduma yako mpya hiyo. Siku hiyo kutakuwa kuna ofa gani au kutakuwa kuna nini na ni kuanzia saa ngapi hadi muda gani? Je, Masha pia atakuwepo kwa kipindi hicho? Kwa sababu leo watu wanamuona Masha akizindua, lakini huo usiku au huo muda ambao utatamka sasa hivi hatujajua kama atakuwepo.
Namsaidia kujibu. Kuanzia asubuhi saa 2 ofisi yetu itakuwa iko wazi na mimi muda huo nitakuwepo hapa. Tutaingia live, huduma zitaendelea mpaka jioni saa 12 kama mpaka usiku kama masaa 20. Yaani mimi sikio nalala hapa, nakuja na godoro, nitatandika hapo nje kwa ajili ya kuwapokea wateja. Una lingine ndugu nani mwandishi?
Lingine labda ni asilimia ambazo ofa ambayo inatolewa hiyo kwa hiyo siku. Sijajua kama kutakuwa kuna ofa yoyote kwenye upande wa malipo au nywele au kitu chochote.
Yaani kwa nywele staili zote ambazo tunazipost kwenye page yetu tutakuwa tunasuka kwa 20,000 tu, kila kitu kwetu. Yaani kila kitu kwetu tunamaanisha nywele unazikuta, wewe unakuja na kichwa chako tu unatoa 20,000. Nywele ambayo tulikuwa tunasuka 50,000 unasuka kwa 20,000. Nywele ambayo tulikuwa tunasuka kwa 30,000 unasuka kwa 20,000. Kuanzia saa 3 usiku ndio ofa inaanza mpaka majogoo. Ila kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 2 na saa 2 asubuhi mpaka usiku ni bei zetu za kawaida za kila siku za kwenye page. Ila ile ofa ya masaa 24 inaanza saa 3 usiku, ambao nywele zote ni 20,000 kila kitu kwetu. Kwa siku ya tarehe 29 siku ya Ijumaa hapa Bubu Mwananyamala.
Jamani, shuruka hiyo.
Jamani tumefunga. Makeup.